Taala kutuwezesha kuwa tena pamoja katika darsa ya wema waliotangulia. Kama tulivyoashiria katika wiki iliyopita, baada ya kumzungumzia Sayyida Aisha mama waumini radhiallahu anha wa ardaha, tuliashiria kuwa kuna mmoja katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Tulisahau kumzungumzia, tumeeleza kuwa ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Abu Ubaida ni mmoja katika masahaba wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wakubwa waliopata daraja za juu, waliokuwa wakipendwa na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Sayyidina Abu Ubaida afwan, radiyallahu anhu, jina lake kamili ni Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah al-Fihri al-Qurashi radiyallahu anhu wa ardah. Amezaliwa katika mji wa Makka miaka ama mwaka wa 40 kabla ya hijra, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuhamia kwenda Madina. Kwa hivyo ina maana ni mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa miaka 13, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya hijra tayari alikuwa na miaka 53. Kwa Sayyidina Abu Ubaida amezaliwa kabla ya hijra kwa miaka 40, sawia na mwaka wa 584 miladi kutoka kuzaliwa Sayyidina Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu at-taslim. Sayyidina Abu Ubaida amesema ni katika masahaba wakubwa na ni kiongozi mkubwa katika viongozi wa kivita, na ni mmoja katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ni katika watu wa mwanzo mwanzo kusilimu. Amesilimu mapema sana. Baadhi ya maulama wanasema amesilimu baada ya kusilimu watu 8, kuonesha kuwa yeye alikuwa ni nambari 9 katika kusilimu. Na katika mambo ama matukufu aliyokuwa nayo ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpa jina kubwa sana akimuita Aminul Umma, yeye ndio mwaminifu wa umma huu. Katika uaminifu hakuna anayempata Sayyidina Abu Ubaida radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika hadithi yake, inna likulli ummatin amina, hakika kila umma una mwaminifu, wa inna aminuna ayyatuha al-umma, ama mwaminifu wetu sisi umma huu Abu Ubaida ibn al-Jarrah, si mwingine bali ni Abu Ubaida radhiyallahu anhu wa ardah. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu walipokuwa katika Saqifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, na huku wanashauriana kutafuta nani atakayekuwa khalifa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno mazito Sayyidina Abu Bakr yanayojulisha utukufu wa Abu Ubaida akisema, qad raditu lakum ahada hadhaini rajulaini, hakika nimewaridhia nyinyi mmoja kati ya hawa watu wawili, yani awe ni kiongozi. Akasema Umar ibn al-Khattab wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Akasema angalieni yoyote kati ya hawa wawili nani ambaye kwamba mtamchagua awe khalifa yenu, ima ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ama ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu wa ardah. Naam, taban hiyo ni kuonesha zuhdi yake namna gani Sayyidina Abubakar kuwa hajatawaliwa na swala la uongozi ama kuwa na hamu nalo sana. Sayyidina Abu Ubaida radhiallahu anhu alisilimu mapema sana mwanzo mwanzo wa da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa ni katika watu ambao kwamba walifanya hijra ya kwenda Habasha. Taban kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hijra kwenda Madina, kulikuwa na hijra mbili za kwenda Habasha, hijra ya kwanza kisha hijra ya pili. Katika waliokwenda Habasha Ethiopia, mmoja alikuwa ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, na alikuwa ni katika viongozi wakubwa wa kijeshi kama tulivyosema, na ni katika watu ambao kwamba walipambana sana katika vita vya Uhud na katika vita vya Badr, na alipambana katika ahadi zote kutoka kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama na kipindi cha Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Yeye alikuwa ni Abu Ubaida, alikuwa ni katika viongozi wanne ambao kwamba walichaguliwa kwa ajili ya kuifitahi Sham, akiwemo yeye ni mmoja, vile vile na Khalid ibn al-Walid akaelekezwa pande za Iraqi kisha pande za Sham. Na ilipokuja khilafa ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, vile vile Sayyidina Abu Ubaida alikuwa ni katika viongozi. Naam, radhiallahu anhu wa arda. Sayyidina Abu Ubaida kiupande wa kizazi wanasema alipata watoto wawili, Yazid na Umair. Haijulikani tarehe yao. Baadhi ya maulama wanasema inaonyesha kuwa walifariki mapema kipindi cha kipindupindu ilipotokea maradhi ya taun, walifariki wakiwa ni wadogo. Inaonyesha walifariki wakiwa ni wadogo katika kipindi kile, kuonesha kuwa kizazi chake kilikatika, hakikuwa na kuendelea. Ila baadhi ya makabila ambayo kwamba yako pande za Jordan na Syria wanaojiita Al-Jarrah wanadai kuwa nasaba yao inarudi mpaka kwa Sayyiduna Abu Ubaida radhiallahu anhu wa arda. Sayyiduna Abu Ubaida radhiallahu anhu amesilimu mapema mapema kama tulivyosema, na alikuwa katika watu ambao kwamba wakihudhuria katika Darul Arqam Ibn Abil Arqam, sehemu ambayo kwamba walikuwa wakijificha kukutana na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kabla masahaba kufika idadi ya watu 40, wakikutana hapo kufundishwa dini na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na alihifadhi Al-Quran Al-Karim mapema, na alipatwa na maudhi mingi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Abu Ubaida radhiallahu anhu baada ya kuhamia Habasha akahamia vile vile Madina baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amehama Madina. Kwa hivyo akatoka Makka akaenda mpaka Madina na akashukia ile ile nyumba ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alishukia ndani yake, nayo ni nyumba ya Kulthum ibn al-Hadmi katika kabila la Aus, katika sehemu ambayo kwamba kwa sasa kuna msikiti wa Quba. Ukienda pale msikiti wa Quba kwa jengo la sasa, upande wa kulia, upande wa mbele ndipo ilipokuwa nyumba walipofikia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambao kwamba walikuwa bado hawajaoa. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipofika Madina alifanya undugu kati ya Muhajirina na Ansar waliotoka Makka na wale waliokuwa Madina. Kwa hivyo akafanya undugu kati ya Abu Ubaida ibn al-Jarrah na kati ya Abu Talha radhiallahu anhu, na wengine wakasema alifanya undugu kati ya Abu Ubaida radhiallahu anhu na Salim Maula Abi Hudhaifa, na katika riwaya nyingine inasemekana alifanya undugu kati ya Abu Ubaida na Saad ibn Mu'adh. Na hapa ni somo kubwa ambalo kwamba tunalipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi mambo kiholela, bali afanya mambo kwa mtazamo wa mbali. Sababu tukiangalia namna alivyokuwa anafanya undugu, utaona anakutanisha vichwa ambavyo kwamba vinaelekeana, vinakaribiana kifikra, kimawazo. Ukimwangalia Sayyiduna Abu Ubaida alikuwa ni mtu mwenye personality ya uongozi, ya leadership. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba ataendana naye katika Ansari ni Saad ibn Muadh, ambaye kwamba akijulikana kama bwana wa Ansar, sababu yeye pia alikuwa anayo personality kama hiyo. Kama vile ukiangalia katika upande mwingine utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya undugu kati ya Abdurrahman ibn Auf Na Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' alikuwa ndio bilionea wa Ansar, alikuwa ni mfanyikazi ama mfanyabiashara mkubwa, na vile vile Abdurrahman ibn Auf katika Muhajirina alikuwa ndio mfanyabiashara mkubwa na ndio bilionea wa masahaba. Hakuna aliyemfikia katika utajiri na katika kumiliki Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardah. Taban Sayyidina Abu Ubaida, tukija katika tabia zake na sifa zake, tumeona kuwa ametambulika kama amin wa umma kama huu, mwaminifu wa umma kama huu. Taban na umma kwa kipindi tulioko ndani yake unapitia maafa makubwa katika swala la uaminifu. Imekuwa hakuna tena uaminifu, na mtu hata ukamweka ndugu yako katika biashara yako bado atakuendea kinyume, na hatokuwa na tabia kama hii ya uaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema amin, mwaminifu wa umma kama huu ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu wa arda. Sayyiduna Abu Ubaida alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni mtulivu, ni mtu ambaye kwamba mchaji Mungu, mtu ambaye kwamba ameipa mgongo dunia, na alionekana kipindi fulani akiwa ni kiongozi wa jeshi katika pande za Sham. Kiongozi ina maana anaweza kula atakacho, lakini Sayyidina Abu Ubaida alionekana akila mikate mikavu, akila vyakula ambavyo kwamba si vya ghali, sio vyakula vya thamani, sio vyakula vizuri. Hii yote inaonyesha zuhud alikuwa nayo Sayyidina Abu Ubaida radhiyallahu anhu wa ardah. Sayyidina Abu Ubaida kiupande wa upokezi wa hadithi hakuwa mwingi wa mapokezi ya hadithi, na kama wanavyosema maulama alishughulishwa zaidi na futuhat, kufitahi miji na kupambana na maadui wa Uislamu. Sayyidina Abu Ubaida radhiallahu anhu, tukirudi katika hadithi alizozipokea hazivuki hadithi 8, ni hadithi chache sana. Kwa hivyo wala haimaanishi kuwa hakuwa na elimu, bali alikuwa ni katika masahaba ambao kwamba wamebobea katika elimu, wana ilmu ya kitabu, lakini vile vile wana ilmu ya sunna, lakini hadithi hazikuwa nyingi kutoka kwao kwa sababu kadhaa, ikiwemo kushughulishwa na kadhia ya vita na mapambano na jihadi. Lakini vile vile katika sababu ni kuwa walifariki mapema kabla kuhitajia kunukuliwa zile hadithi kutoka kwao na tabiina wale waliokuja baada ya masahaba. Naam, radiyallahu anhum wa ardahum. Sayyidina Abu Ubaida radiyallahu anhu alikuwa ni mtu kama wanavyosema mwembamba, lakini vile vile alikuwa ni mtu ambaye kwamba kama anavyotaja al-Imam Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala, anasema alikuwa ni mtu mwembamba mwenye ndevu hafifu, lakini ndefu kiasi, na alikuwa ni mzuri wa uso, alikuwa ni handsome kwa lugha nyingine, radiyallahu anhu wa ardah. Ama kiupande wa kazi yake Sayyidina Abu Ubaida radiyallahu anhu alikuwa ni mchimba makaburi kama wanavyotaja maulama, na hata siku aliyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallama alitafutwa yeye na Abu Talha, ambao kwamba ilikuwa ni kazi yao hiyo, kuchimba makaburi, radiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Abu Ubaida tumesema baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni katika viongozi wakubwa wa jeshi katika kipindi cha Sayyidina Abu Bakar na vile vile katika kipindi cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Abu Ubaida kufariki kwake ilikuwa ni katika khilafa ya Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Alifariki mwaka wa 18 Hijiria, mwaka wa 18. Toba Mtume sallallahu alaihi wasallam amfariki mwaka wa 10, na akashika khilafa Sayyidina Abu Bakar miaka miwili, 13. Kwa hivyo Sayyidina Umar aliposhika khilafa baada ya kushika kwa miaka 6 tu akafariki Sayyidina Abu Ubaida radhiallahu anhu. Taban Sayyidina Umar ndo mtu ambaye kwamba amekaa muda mrefu, miaka 12 katika khilafa. Kwa alifariki katika kipindi ambacho kwamba alikuwa ndani yake, na ndo maana alipokuwa anakaribia kufariki Sayyidina Umar ibn Khattab aliwaambia watu, lau angekuwa Abu Ubaida yupo hai basi moja kwa moja khilafa ningemwachia yeye, lakini taban alikuwa shatangulia katika kufariki radhiallahu anhu, khilafa ikaenda kwa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu wa arda. Taban Sayyidina Abu Ubaida alifariki mwaka 18 Hijria, sawia na mwaka wa 639 miladia, akiwa na umri wa miaka 58. Tumesema amezaliwa kabla ya hijra kwa miaka 40, kisha akafariki mwaka wa 18 baada ya hijra. 40 ukiongeza 18 ni miaka 58. Hivyo alifariki akiwa na miaka 58 radhiallahu anhu wa arda. Kabri lake lipo pande za Jordan, yani kufariki kwake alifariki pande za Jordan. Ukienda kule utapata kaburi lake katika mji unaoitwa Deir Ala, pande za kaskazini magharibi mwa Jordan. Ni kaburi ambalo kwamba linafahamika sehemu yake na wanakwenda watu wengi kumzuru radhiallahu anhu wa arda. Na sababu ya kufariki kwake kama wanavyotaja wengi katika maulama ni at-ta'un, kipindupindu. Kipindupindu ambacho kwamba kiliingia kwa wingi, ama maradhi kama haya yaliingia kwa wingi katika pande za Sham. Tukisema Sham inaingia Syria, inaingia Lebanon, inaingia Jordan, hizi zote zinaingia katika Sham. Kwa hivyo kilipoingia kipindupindu ama maradhi kama haya alipatwa nayo ama yalimpata Sayyidina Abu Ubaida radhiallahu anhu wa arda, ikawa ni sababu ya kufariki kwake Sayyidina Abu Ubaida radhiallahu anhu wa arda. Kwa hivyo huyu ndio Abu Ubaida radhiallahu anhu wa arda, ambaye kwamba alikuwa na uso wenye kunawiri, alikuwa na utisho pamoja na wembamba wa mwili wake, lakini alikuwa na mtu ambaye kwamba ni mwenye nguvu ya mwili na akili, akipambana sana katika jihad. Alikuwa ana akili isiyokuwa ya kawaida katika vitimbi vya kivita radhiallahu anhu wa arda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pema, amrahamu, atujumuishe naye pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika Firdaus ya juu, katika pepo ya juu kabisa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Inshallah katika darsa itakayofuatia, kija tukiendeleza kuwazungumzia wema waliotangulia, tutakuja kumzungumzia Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, katika masahaba wadogo wafupi kimwili, lakini wazito waliobeba mingi kimaana, katika masahaba ambao kwamba waliotangulia katika kuslimu, katika masahaba ambao kwamba wameandika tarehe kubwa kwa wino wa dhahabu katika tarehe ya Kiislamu, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, tutakuja kumwangazia katika darsa itakayofuatia inshallah. Hapa palipobaki tutapaacha kwa ajili ya maswali inshallah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Shukran sana Sheikh kwa darasa zuri. Wanabaraza tunakaribisha maswali, karibuni.
Afwan.
Kuna swali hapa kwenye chat, nikusomee Sheikh?
Na wacha nifungue. Naam, Ukhtu Muna anauliza kuna wasia ambao kwamba ameuacha Saidina Abu Ubaida kabla kufariki kwake. Naam, kuna wasia aliouacha Saidina Abu Ubaida kabla kufariki baada ya kupatwa na maradhi yaliyomsibu. Sayyiduna Abu Ubaida radhiallahu anhu aliwaambia, inni usikum biwasiyatin, hakika yangu mimi na wahusia kwa wasia, in qabiltumuha lam tazalu bikhairin, ikiwa mtaukubali wasia wangu huu basi mtaishi katika hali nzuri siku zote. Akamwambia aqimu salata, simamisheni swala, wa atu zakata, na mutoe zaka, wasumu shahra ramadhana, na mufunge mwezi wa Ramadhani, watasaddaqu, na mutoe sadaka, wahujju, na mwende hija, waatamiru, na mufanye umra, watawasau, na muhusiane mema, wansahu liumaraikum, na muwape nasiha viongozi wenu, wala taghushuhum, wala musiwafanyie ghishi, msiwachiti, wala tulhikum dunya, wala isiwashughulishe nyinyi dunia, wala isiwashughulishe nyinyi dunia. Hii ni sehemu katika wasia ambao kwamba alitoa Sayyiduna Abu Ubaida radhiallahu anhu kabla ya kufariki. Kisha akatoa vile vile maneno mazito akasema, fa inna mra'an law umira alfa haulin, hakika mwanadamu lau atapewa umri wa kuishi miaka 1000, ma kana lahu buddun min an yasira ila mithli masiri, hakuna budi isipokuwa atafikia mfano wa hapa nilipofikia mimi, akikusudia atafariki, yani atafikia katika sakaratul maut na ataondoka katika huu ulimwengu. Kisha akasema inna Allaha kataba al-mauta ala bani adam, hakika mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika mauti kwa Banu Adam, amepitisha kwa wanadamu lazima wafariki, fahum mayitun, kwa hivyo wao watafariki tu. Akiyasuhum atwa'uhum lirabbihi, akisema yule ambaye kwamba ana akili zaidi ni yule atakayemtii zaidi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na vile vile wa a'maluhum liyawmi mi'adihi, na yule mwenye akili zaidi vile vile ni yule ambaye kwamba atafanya amali nyingi zaidi kwa kujiandaa na siku atakayokwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamalizia kwa salamu akisema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo huu ndio wasia ambao kwamba Sayyiduna Abu Ubaida radhiallahu anhu aliwaachia watu kabla ya kufariki. Naam, swali lingine anauliza kama Sayyiduna Abu Ubaida ndio aliyomua babake. Naam, katika vita vya Badr imepokewa katika hadithi mbalimbali na riwaya mbalimbali, akiwemo al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam yake na al-Imam al-Hakim na vile vile al-Imam al-Baihaqi, wamepokea wote hawa kwa Sayyiduna Abu Ubaida katika vita vya Badr alimuua babake, na sio kuwa amemkusudia kwenda kumuua, isipokuwa babake ndo alikuwa anataka kumuua, na kila babake akimkaribia yeye alikuwa akimkwepa, kila babake akimkaribia yeye alikuwa akimkwepa, mpaka mwisho akaona sasa kujikinga naye ni kumuua. Na ndipo ilipoteremka ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Huwezi kupata watu ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kisha wakawa wana mapenzi na watu ambao kwamba wanampiga vita na kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, walau kanu abaahum, hata kama ni baba zao, au abnaahum, ama watoto wao, au ikhwanahum, ama ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hii aya hii na akaanza na baba. Kwa hivyo hiyo naam, imepokewa katika riwaya mbalimbali kuwa Sayyidina Abu Ubaida katika vita vya Badr alimuua babake. Wallahu a'lam.
Naona hakuna tena maswali, tufunge darasa Sheikh.
Marhaba. Tamam, inshallah tutamalizia kwa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja kati yetu mtimizie haja zake. Mwenye madeni Mwenyezi Mungu amkidhie, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awaruzuku watoto wa kheri, wenye watoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhie watoto wao, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri, wasiokuwa na wake pia Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri, na wenye waume na wenye wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape masikizano ya kudumu inshallah, na awape na kizazi chema. Watoto wanafunzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyie pesi katika masomo yao wapate kufaulu, na kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkidhie haja zake. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za kheri na afungulie milango ya riziki ya halali. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi waffiqna lilkhairi wa inna alayhi la tamna'na khayra ma indaka bisharri ma indana fadlan wa judan wa imtinanan wa ihsana. Aminna fi awtanina wa la taftinna wa akrimna wa la tuhinna وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.